Habari za leo, kwa majina ninaitwa Wesley Lihudi Sadiki, ni mshauri pamoja na mtaalamu wa afya. Leo ninataka nizungumze kidogo bwana kuhusiana na tatizo ya tezi dume. Bila shaka umesikia watu wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo la tezi dume. Wengi umri ukishafika miaka 45 kwenda mbele wanakuwa na tatizo la tezi dume. Sasa huu ni mjadala wa dunia. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo katika video hii ninaenda kukueleza sababu, ninaenda kukueleza madhara ya tatizo hili na nitakueleza mtu mwenye tatizo la tezi dume inabidi asaidikeje. Lakini kabla sijaeleza hivyo, ni vema ukaelewa kwamba tezi dume nini. Tezi dume ni kiungo ambacho kipo katikati ya uzazi wa mwanaume pamoja na kibofu cha mkojo. Yaani kinapatikana ukishatoka kwenye kibofu cha mkojo, kinachofuata hapo chini ni kiungo ambacho kinaitwa tezi dume ambayo kitaalam ni prostate gland. Sasa tezi dume inaweza ikapata madhara mbalimbali, na unakuta kwamba ile tezi dume katikati ya tezi ndipo ambapo kuna kimrija cha mkojo ambacho kinapita pale. Ndio maana wengi wakiwa na tatizo la tezi dume wanaathirika madhara ya kushindwa kukojoa vizuri, kwa sababu ile tezi ikatokea, ile tezi ikavimba, inabana kile kimrija cha mkojo. Kimrija cha mkojo kikishabanwa, ndipo mambo yafuatayo yanatokea. Moja, mtu anakojoa mara kwa mara usiku. Mbili, mtu anakojoa mkojo usioisha. Tatu, mtu anakojoa mkojo usio na nguvu. Nne, unakuta kwamba mtu anaweza akakojoa mkojo uliochanganyika na damu. Tano, kile kidude kikisha kaza sasa vizuri, mtu anashindwa kukojoa. Kwa hiyo ninaenda kueleza hili jambo kwa sababu wengi wamekuwa na tatizo hili na hawajui wanasaidikaje. Sasa inakuwa hivi. Mtu anapokuwa na changamoto ya tezi dume, zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea hali hiyo. Jambo la kwanza ni kinga za mwili kupungua. Kinga za mwili zikishapungua kwa mwanaume yoyote, anakuwa vulnerable kuwa na tatizo la tezi dume. Sasa wengi wanajiuliza, kwa nini leo vijana nao wanakuwa na tatizo la tezi dume wakati tunafahamu hili ni tatizo la wazee? Sababu kubwa ambayo inapelekea vijana nao kuwa na tatizo la tezi dume ni kwamba tunatumia vyakula ambavyo havina virutubisho stahiki kwenye mwili, tunatumia vyakula ambavyo vyenye kemikali. Kwa hiyo ndio maana mpaka vijana leo wanadhoofika, wakati tatizo hili lilikuwa la watu kuanzia miaka 45 kwenda mbele. Kwa hiyo hata vijana hawako salama kwenye tatizo hili la tezi dume. Tezi dume isipotibika mapema, unakuta kwamba baadaye inaweza ikapelekewa kuzalishwa kwa homoni kwenye tezi kusibalansi vizuri, na zile homoni zinapozalishwa kwenye tezi zisipobalansi vizuri, ndipo ambapo tatizo linaweza likaenda mbele kuwa saratani ya tezi dume. Na tafiti zinaonyesha kwamba saratani ya tezi dume ni aina ya tatu ya saratani kuua wanaume wengi duniani. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo ambalo sio la kawaida hata kidogo na lina madhara makubwa sana. Tezi dume inaweza ikatibika kwa namna mbalimbali kama unavyofahamu. Namna ya kwanza ambayo tezi dume inatibika ni kupitia kuzalishwa mtu kupandikiziwa homoni. Lakini namna ya pili ni kupitia mtu kufanyiwa upasuaji. Namna ya tatu ni kupitia mtu kutumia virutubisho lishe. Lakini kama tatizo limeenda mbele zaidi, unakuta limekuwa saratani ya tezi dume, mtu anapigwa mionzi ambayo kitaalamu inaitwa thermotherapy. Kwa hiyo ninaenda kueleza namna zote hizi na madhara yake nini. Mtu anapofanyiwa upasuaji, hii njia nataka niizungumzie, kuna madhara mengi sana ambayo anaweza akayapata. Ndio maana hatushauri mtu afanyiwe upasuaji, kwa sababu mtu anapofanyiwa upasuaji, jambo la kwanza, hataruhusiwa kufanya tendo la ndoa kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka. Lakini jambo la pili, anaweza akakojoa mkojo uliochanganyika na damu kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka, wakati mwingine unachanganyika mpaka na usaha. Jambo la tatu ni kwamba lile tatizo linaweza likajirudia tena. Lakini jambo la nne ni kwamba mtu ambaye amefanyiwa upasuaji wa tezi dume anapata madhara kwenye ufanyaji kazi au kwenye performance ya tendo la ndoa. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kazi ya tezi dume ni kuzalisha majimaji yanayolinda mbegu zisiharibike. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kwa hiyo mtu ile tezi ikishatolewa, jambo la kwanza, mbegu zake zinashindwa kuishi muda mrefu. Lakini jambo la pili ni kwamba ile tezi huwa pia ina kazi ya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo mtu akishatolewa ile tezi anaweza akawa mgumba, asiweze kuperform tena kwenye nini? Kwenye tendo la ndoa. Na operation itakapokuwa inafanyika, kama wataalamu hawatakuwa makini wakagusa ile mishipa ya uzazi, mwanaume huyo anaweza akawa hanisi. Kwa hiyo ninachokushauri ni nini? Ukitaka kutibu tatizo lolote ulilonalo, ni lazima kwanza ujue sababu iliyopelekea uwe na hilo tatizo. Kwa hiyo kwa kuwa nimeshaeleza kwamba sababu inayopelekea uwe na tatizo la tezi dume kuu ni kupungua kwa kinga za mwili, unapaswa kutumia vitu ambavyo vina uwezo wa kuongeza kinga za mwili ili uweze kupona na sio kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unapaswa uelewe. Sasa tatizo hili la tezi dume linatibika kabisa. Tumesaidia watu wengi wakapona kwa dawa ambazo zina sifa hizi zifuatazo. Dawa ya kwanza ambayo mtu anapoitumia sifa yake ni kwamba ina uwezo wa kuzuia na kuondoa tezi dume ambayo imevimba, kwa hiyo inatumika kama kinga na tiba. Lakini pia ina uwezo wa kulisaidia tezi kuzalisha majimaji ambayo yanalinda mbegu zisiharibike. Lakini kuna watu ambao wana tatizo la zero or low sperm count ambao ni mbegu chache. Wanaume hawa nao hawawezi kutungisha mimba. Hii bidhaa pia ina uwezo wa kukufanya, kirutubisho hiki kina uwezo wa kufanya tezi kuweza kuzalisha mbegu za kutosha, hivyo kuweza kutungisha mimba. Lakini pia ina uwezo wa kuondoa yale matatizo yote ya mkojo, yale kukojoa mara kwa mara, kushindwa kukojoa, mpaka mtu anavalishwa kifieta ili aweze kukojoa. Ina uwezo wa kuondoa hayo matatizo kabisa. Kwa hiyo unapotumia virutubisho hivi unakaa vizuri. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kwamba virutubisho hivi vina uwezo wa kuongeza kinga pamoja na CD4 za mwili kwa haraka. Na kama zina uwezo wa kuongeza kinga na CD4 za mwili kwa haraka, inakusaidia kabisa kuondokana na tatizo hili la tezi dume. Kwa hiyo nipigie kwa namba yangu ambayo inapita hapo tuweze kuzungumza. Nitakushauri vitu ambavyo unaweza ukafanya kutokana na level ya tatizo lako, lakini pia nitakushauri namna ambavyo unaweza ukapata virutubisho lishe ambavyo unaweza ukavitumia ukapona kabisa pasipo kutumia, pasipo kufanyiwa upasuaji, pasipo kupandikiziwa homoni, pasipo kupelekea tatizo baadaye kuwa kubwa mpaka kuwa saratani ya tezi dume. Karibu.